Eti waja wanasema kwamba Paula sasa hivi na mama yake Kajala wanatafuta upenyo wa kunyapia nyapia tena kwa Dia X, ama wameanza tena kujipendekeza kwa Dia X. Je, ni ya kweli hayo? Lakini mbona naona kama watu ndo walikuwa wanataka hiki kitu kitokee hivi. Unajua kinaweza kikafanyika kitu alafu ikachukuliwa tu kile ambacho pale kimeonekana kwa muda ule, lakini kwamba kilianzia wapi mpaka kikatokea, watu wengi sana huwa hawafati, yani hawataki kujua, ila tu baada ya kuhappen ndo wanaanza kuongea ongea, na ni kwa sababu tu kuna jambo ambalo wanalihitaji kulizungumza ama wanalihitaji kuliunda. Hatujui sasa hivi Paula yupo kwenye mahusiano na nani, lakini tunaamini kwamba yupo kwenye mahusiano, na wengine walihisi pengine anaweza kuendelea na Rayvanny ama bado yupo na Rayvanny, ama mara baada ya mama yake ambaye ni Kajala kuachana na Harmonize, Paula angerudi kwenye penzi lake na Rayvanny lingeendelea, kwa sababu moja ya sababu kubwa iliyosababisha Rayvanny aweze kutengana ama kuachana na huyu na Paula ni kutokana na mama yake kubadili mawazo yake na ya kurudiana na Harmonize. Yani kwake ilikuwa ni kitu ambacho yani hauwezi mtu ukasema kwa yule ni adui yangu afu at the same time awe mkwe wangu ama awe tena mwanafamilia, inakuwa ni kitu kigumu. Kwa hiyo akaamua kupisha, na kuanzia hapo kumbe Rayvanny aliamua kurudisha mapenzi kwa baby mama wake na akampa mimba tena. Sasa hivi Faima anakaribia kujifungua, na mengi tumepata kuyashuhudia kati ya wawili hawa, japokuwa wao wenyewe hawataki kutuonyesha wazi ama dhahiri mambo hayo kama yapo ama yanaendelea, lakini wataalamu wa mambo tunajua tu kwa kutazama vile ambavyo vinatazamika. Jamani, kuona uone hata picha, kusoma uweze hata picha uoni. Huo ni msemo wa Waswahili na hakika una uhalisia. Sasa ni kwa nini nasema kwamba waja wanadai kwamba hawa watu sasa hivi wameanza kujipendekeza kwa Rayvanny? Of course ni lazima iwe hivyo, ndio lazima pesa zimeanza kuishaisha, zile pesa ambazo walikuwa wanazichuna, wamezichuna kule, wameziweka ili mradi waanze sasa kuwaonyesha watu kwamba hata kama tukitoka kule pesa zipo, kwa zinakaribia kuisha. Sasa hivi wanatafuta mtu mwingine wa kumfilisi, kwa sababu kuna wengine wanadai kwamba ati Paula alikuwa anazitumia haswa pesa ama mali za Rayvanny. Sema tu Rayvanny aliamua kuwekeza katika masomo, yani kwamba anamwambia kwamba mimi ninachokusaidia wewe ni asilimia chache kukulipia ada ya masomo yako kule Uturuki. Na ndio maana mara baada ya watu kumuona Paula sasa hivi haendi chuoni kule Uturuki, wakawa wanasema kwamba ni kwa sababu Rayvanny ameacha kutoa pesa ama ameachana na Rayvanny, kwa ile ada mama kama mama hawezi kuafford. Kwani Paula si ana baba? Alafu ndio first born eh? Udela hapana, sio first born, ni second, kwa sababu wa kwanza ni yule kule ambaye yuko nje anaitwa nani, Patricia, alafu anakuja Paula, alafu anakuja wengine. Kwa hiyo hata P-Funk pia ambaye ni baba mzazi wa Paula ana pesa. Sema tu ndo vile watu wameamua kulishikilia hilo bango, na kwa namna hiyo watu wakajua ni kwamba yeye ndo amekaa, yani hatoi. Lakini vivyo tunamuona Paula maisha yake bado anaendelea kushaini, anazidi kuwa na pesa hata kama hayuko na Rayvanny, ina maana kuna watu wengine wanamwezesha ama nene. Jamani, ni katika hii posti ambayo inaonyesha wapo kwenye party. Hii party hii ilikuwa ya juzi ile, kwa sababu nakumbuka ndio Kajala alikuwa amevaa nguo hizo, bila shaka ilikuwa ni ya Mario. And hapa sasa ni mara baada ya Rayvanny kuitwa, sasa ilikuwa ni zamu yake jukwaani kuperform nini, akaimba ule wimbo basi nitongoze, unaelewa eh? Sasa watu ushabiki ni mnanyanyuka, mnacheza, mnasapoti na vitu vingine kama hivyo, lakini Paula alionekana kama kugoma goma hivi, yani kugoma ile kujidai kwamba sitaki kunyanyuka kwa sababu hiyo ni ex, lakini baadaye akanyanyuka na akawa anacheza kwa vibe. Ukimwangalia sasa mkwe ambaye ni nani huyu, ambaye ni Kajala, yani anacheza zifu yule ambaye yuko pale mbele hana tofauti naye. Na ni kweli, unajua watu si kwamba wana tofauti, kwa sababu hawajawahi kumfanyia mbaya Rayvanny. Yani hata kutoka kwa Paula kwa Rayvanny si kwamba walikasirishana kiasi kikubwa ama walipigana ama waligombana. Kwa hiyo bado bondi ipo. Huu ndio uzuri wa kuachana na mtu kwa amani. Yani hata kama yani kuna maisha mengine unaelewa, kwa sababu laiti kama kungekuwa na utofauti sidhani kama hata Paula angeweza kuattend hiyo sherehe ambayo Rayvanny yupo, sababu watu huwa wanakuepana katika ma event, lakini tumemwona Paula pamoja na Kajala wamehudhuria event ambayo Rayvanny yupo na ameperform na wamecheza huo wimbo wa Rayvanny Azifu ni mtu ambaye hivyo. Sasa ungekuwa na kinyongo sidhani kama wangevaibika kiasi hiko. Kwa hiyo ile namna ama kitendo cha Paula kunyanyuka ama kitendo cha Kajala kucheza wimbo wa Rayvanny kiasi hiko cha basi nitongoze ya nini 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 kucheza ama kufurahia show ya Rayvanny, watu ndio wameona kama wanajipendekeza, wanajaribu kuonyesha yale mapenzi bado wanayo eti kwa Rayvanny. Jamani, sasa Rayvanny mbona mnampa wakati mgumu Rayvanny? Sivyo, unajua yuko busy sana na familia hii hapa. Hata jana nimejaribu kuangalia kwenye Snapchat yake, nimeona yuko anaenjoy na mtoto wake ambaye ni Jaden. Kwa maana kwamba yani sasa hivi ameutoa muda wake mwingi.
sana. Na kama ndo hivyo amempregnant Faima, jamani, wamama nao huwa wanatamani kupata joto la mwanaume kila muda, hasa wale wajawazito. Kwa hiyo ipo hivyo kwa muda mwingi sana anakuwa na Faima, anaenda kumuona Faima, anakuwa na Faima, yani ipo hivyo, na hiyo yote ni kutokana na hali yake. Kwa hiyo hata hapa pia kitu ambacho kinaonekana ni kwamba unaona kama yani ni ile yani unaona kama wanajipendekeza kwa sababu wameshaona kabisa kwamba sasa hivi amefocus kule, alafu sasa wafanye nini? Inabidi waanze tu kuonyesha viashiria kwamba Zifu tunakukubali, bado tunakuelewa. Ya kuwa wakati ni kama Paula alikacha kabisa kucheza nyimbo za Rayvanny. Ni tofauti na kipindi kile, licha ya kwamba waliachana, lakini bado Paula alikuwa akiplay, akiziimba. Unafahamu Paula anapenda sana muziki. Nyimbo yote ya Rayvanny alikuwa akiicheza vizuri, anaimba na nini, lakini baadaye sasa baada ya tulivyosikia kwamba Paula amerudisha moyo kwa mama yake, ama amemsamea, ama amekubali tu, okay sawa, as long as mama uko na furaha, mimi ni nani hadi nipinge. Tukamwona akaacha kabisa hadi kuchangamana na Rayvanny, kwa maana kwamba ku play ama kuziimba ama kuzicheza nyimbo za Rayvanny, akawa amehama kabisa kwa kamia kwa Zuchu na kwa Harmonize, akawa anaziimba nyimbo za Harmonize, anafanya hadi challenge nini, anashare, anaposti hivyo yani. Lakini sasa hivi mara baada ya kutoka kule hatumuoni tena kwa Harmonize. Unajua mambo yanabadilika, yani unaambiwa hata bendera huwa inafuata upepo. Yani ulipo huku basi na mimi nitakuwa huku, nitaachana na hivi. Nikiondoka kwako basi nakusaliti mazima kama sijawahi kukufahamu hivi, nikihamia upande wa pili basi na focus na upande wa pili. Yani ndivyo maisha yalivyo, na ambayo life hainaga formula. Yani kwamba kila siku utabaki tu hapo, utabaki hapo, utakuwa hivyo hivyo, hapana. Yani inategemeana, ehe. Hata kinyonga anabadilika kutokana na mazingira. Kwa hiyo iko hivyo jamani. Kwa hiyo hapa inaonekana Paula pamoja na mama yake yani wameonyesha kucheza ile kwa vibe kweli kweli. Watu wakawa wanasema mbona kama wanajipendekeza, licha ya kwamba Paula ni kama alikuwa anagoma goma hivi kiaibu tu kusimama wakati Rayvanny ana perform, lakini baadaye aliweza kusimama na kucheza kwa vibe. Wengine wanasema nimependa vibe la Kajala jamani, Kajala anacheza kweli kweli. Wanasema kwamba sasa mbona show mbovu. Okay. Wengine wanasema wanavyocheza kwa nguvu ka wanavipenda vile, unaona, yani wanacheza kwa nguvu zote zifu, inaonekana kwamba wao hawana ile kinyongo. Unajua kupretend as if kama una kinyongo kwa mtu inavyokuaga, yani unafanya ile ya kupitiliza. Ehe. Okay, wengine wanasema ni kwa sababu ya njaa tu, hiyo familia ina njaa na ndio maana wameweza kufanya hivyo, kwa sababu wanajua kama watapata credit kwa Rayvanny ama Rayvanny ataona kwamba hawa watu kumbe bado wako na mimi kwa namna hiyo hapo. Kwa hiyo iko hivyo jamani. Wengine wanasema hasara tu, Kajala anajichatua, aibu ndembe. Wanasema Paula we mzuri, wengine wanaambia sitaki nataka, wengine wanasema Paula kaendana na chui, tuwe wa kweli. Yani hata kama wameachana ila kuna namna hivi bado wanaendana endana. Wanasema mbona kama wanajirudi hivi WCB, yani huyu Paula pamoja na Kajala ni kama wanajirudi WCB wakati tayari walishaondoka huko, walihamia Konde Boy, na yote ni kwa sababu walikuwa na mahusiano kule, lakini sasa hivi wanaamua kujirudi huku, wanamsahau kabisa hadi Harmonize. Haya, sasa huyu anasema kwamba jamani, kwani ilikuwa lazima, hataki kusimama kwa DX. Kwa hiyo hiki ndicho kitu ambacho kimeweza kutokea na wengi kuona kwamba kama wanajipendekeza hivi, kama wanatamani kujirudi, kama nini, yani wanatamani kupata ile nafasi, lakini ndo hivyo sasa, ni kama Rayvanny ameshaziba masikio, ameshafumba macho, yupo sasa hivi na wife wake, wanakaribia kupata mtoto wa pili. Utamwambia nini sasa? Lakini ya Mungu mengi hatuwezi kujua, maana kwa kweli watu walikuwa wanapendana na waliachana ikiwa bado wanapendana. Yani ilikuwa ni basi tu, no way out, inabidi tu uondoke ili mimi pia maisha yangu mengine yaweze kuendelea, kwa sababu siwezi nikachangamana na adui, siwezi nikawa familia na adui. Anyway, achilia comment yako hapo, nawe unahisi kwamba unajipendekeza kule pesa zimeisha ama nini? Utaachia comment hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia pia. Mary Joseph nikutakia.